Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu tena tukiendelea na kipindi chetu tunachohusisha kwa ajili ya yule mwenye kufunga apate kujua mambo ambayo kwamba yahusiana na yeye kwa ajili ya kutunza saumu yake, mambo ambayo kwamba yatamzidishia thawabu, mambo ambayo kwamba afaa kuyaepuka ili asibatilishe saumu yake. Baada ya sisi kukamilisha mambo ambayo kwamba yabatilisha saumu, biidhnillah leo tutakuwa tunazungumza hukumu za wale ambao kwamba wana ruhusa ya kufuturu mchana wa Ramadhani, au hukumu za wale wenye kula mchana ya Ramadhani. Hukumu kama hizi ni zile zile hukumu za kisheria ambazo kwamba ni wajibu, au kuna mtu ambaye kwamba ana ruhusa kula mchana wa Ramadhani, kuna mtu ambaye kwamba yani lazima yeye afuturu, yani lazima asiwe ni mwenye kufunga katika mchana wa Ramadhani, yani kufunga kwake kuna dhambi lao atafunga. Sasa lazima awache kufunga, asifunge. Hukumu ya kwanza, yani ni wajibu yeye kutofunga mchana wa Ramadhani. Na vile vile hukumu ya pili ni mtu ambaye kwamba ana ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani, yani amepewa ruhusa na sheria aweza akafuturu mchana wa Ramadhani. Ama hukumu ya tatu ni mtu ambaye kwamba si wajibu kwake kufunga, si wajibu kwake kula, yani na pia vile vile si ruhusa kwake, yani yuko hapo la wala. Na vile vile mwingine ambaye kwamba hukumu nyingine ni haramu. Kuna mtu ni haramu yeye kula mchana wa Ramadhan, kufuturu mchana wa Ramadhan, au kufuturu inafika wakati yeye kula ni haramu. Hukumu kama hizi nne inshallah biidhnillah tutakuwa ni wenye kuzieleza kwa uchache ili tupate kufahamu katika kipindi hichi chetu cha leo. Ama tukirudi katika hukumu ya kwanza ambayo kwamba ni wajib, mtu ambaye kwamba ni wajib yeye kutofunga mchana wa Ramadhani ni mwanamke ambaye kwamba yuko kwenye hedhi, kwa sababu hedhi tumesema yabatilisha somu ya mtu pale pale itakapompata hedhi yabatilika somu yake. Na hedhi tukasema wingi wake ni siku 15 ndo wingi wake. Sasa mwanamke yule ambaye kwamba ako katika nisful haidh, ako katika hizi siku 15 za hedhi, yeye inakuwa ni wajib yeye kutofunga. Ibada kwake ni yeye kutofunga. Lau ataumia akasema mbona mimi tena ni Ramadhani, mimi nataka kupata thawabu, la, wewe uko kwenye ibada ya wewe kutofunga. Ibada siku zote sio kutekeleza, pia kuacha pia ni ibada. Sasa kuacha wewe kufunga ni ibada kwako wewe, yule ambaye kwamba ana hedhi. Wa pili ni yule ambaye kwamba ana nifas. Pia yeye katika hizi siku zake za nifas, kwa sababu wingi wake tumeeleza ni siku 60 kwa madhhabi ya Imam Shafi. Sasa zile siku ambazo kwamba atakuwa atokwa na damu ya nifas, ni wajibu yeye kutofunga, ni ibada ambayo kwamba yuko ndani yake, kama vile wanavyopata thawabu wale wenye kufunga, na yeye pia huku katika ibada ya kuacha, ikiwa amenuia mimi niko katika ibada ya kuacha, vile vile kufunga kwa ajili ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia na yeye huenda akawa ni mwenye kupata thawabu. Hawa wawili ndo wajibu wao kutofunga, kwa sababu wakifunga watakuwa wana madhambi. Ama katika hukumu ya pili ni mtu ambaye kwamba amepewa ruhusa yeye kula mchana wa Ramadhani. Wa kwanza ni mtu ambaye kwamba anayo maradhi. Mtu ambaye kwamba ana maradhi, huyu maradhi yenyewe ni maradhi ambayo kwamba yatarajiwa kupona, Anayo ruhusa kwa sababu atakuja kulipa baadaye. Kama vile vile mwenye hedhi atakuja kulipa na mwenye nifas vile vile atakuja kulipa. Huyu ambaye kwamba ni mgonjwa vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema waman kana maridan au ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba ni mgonjwa au yuko kwenye safari basi atakuwa ni mwenye kulipa katika masiku zinazokuja. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatakia mepesi, hawatakii uzito, kwa sababu mtu akiwa ni mgonjwa pia na kuongeza saumu juu yake inakuwa ni nzito kwake yeye. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala daiman hataka wepesi kwa mja, mtu asione na hamkalifishi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa na kile ambacho kwamba nafsi yenyewe yataka ya nafsi yenyewe yaiweza jambo kama ile. Hasa mgonjwa yupi ambaye kwamba anayo ruhusa? Ni mgonjwa ambaye kwamba maradhi yake pia yatarajiwa kupona, na vile vile maradhi yake lau atafunga yatakuwa ni yenye kuzidi maradhi kama ile, yani itampelekea kuzidi maradhi kama ile, na awe ameambiwa na daktari ambaye kwamba ni mwadilifu na daktari ambaye kwamba ni mwaminifu na ajua kweli saum ni ibada na huyo afaa kuitekeleza, lakini kwa sababu ni mgonjwa amepewa ruhusa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kula mchana wa Ramadhani. Ama mgonjwa mwingine ni mgonjwa ambaye kwamba anazo dawa ambazo kwamba zina muda maalum wa kutumia tena mchana wa Ramadhani, na hawezi kufunga. Wa mwingine ambaye kwamba wa pili ambaye kwamba anayo ruhusa ni mtu ambaye kwamba yuko kwenye safari, safari ambayo kwamba ni ya halali, safari ambayo kwamba imepita marhala mbili. Marhala mbili kwa madhhabi yetu ya Imam Shafi ni takriban kilomita 82. Safari yenyewe iwe ni ya halali, safari yenyewe iwe imepita marhala kama haya, yani muda distance ambayo kwamba asafiri ndani yake iwe ni hizi 82 au zaidi. Sasa yule ambaye kwamba ako katika safari, kwa sababu sharti ilikuwa ndo wewe upate iwe ni wajibu kufunga uwe wewe uko mjini kwenu. Sasa ikiwa saum, wakati wa kuingia saum kama ile imekupata safarini au ala safar, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema imekupata safarini pale wakati wa imsak, kujizuia na kufunga pale asubuhi, saum yataka kuingia, Fajr Sadiq ndo hii imeingia, imekupata wewe uko safarini, wewe unayo ruhusa ya kula mchana wa Ramadhani. Vile vile hukumu nyingine ambayo kwamba yaendelea ni mtu ambaye kwamba si wajibu yeye kula, si wajibu yeye kufunga, si wajibu yeye kulipa, yani yuko hapo la wala, ni majnun, ni mtu ambaye kwamba ni mwenda wazimu. Sasa huyo si wajibu yeye kula, si wajibu yeye kufunga, yani sheria imemwachilia kwa sababu ni mwenda wazimu, na wenda wazimu wenyewe iwe ni wenda wazimu ambao kwamba hajajiletea wenda wazimu kama ule ndo ambao kwamba atakuwa yeye, ikiwa hajajiletea wenda wazimu kama ile itakuwa hafai yeye kulipa, yani haiko juu yake kwa sababu hata si wajibu yeye kufunga. Jambo lingine au hukumu lingine ni haram mtu kula mchana wa Ramadhani. Yupi? Ni mtu ambaye kwamba hana udhuru yoyote, hana ruhusa yoyote. Ndio ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tukasema, man fatara yauman, yule ambaye kwamba atafuturu siku ambayo kwamba hana maradhi, hana ruhusa, yeye hata akafunga mwaka mzima hawezi akalipa somo kama ile. Sasa kula mchana wa Ramadhani ni haramu kwa yule ambaye kwamba hana ruhusa yoyote na anazo masharti zimetimia kwake, lazima awe ni mwenye kufunga. Ama mtu mwingine ambaye kwamba ni haramu yeye kula mchana ni mtu ambaye kwamba adaiwa deni ya Ramadhani lililopita. Mtu adaiwa deni la Ramadhani ambalo kwamba ni limepita na Ramadhani hii ya karibia kuingia, na yeye labda adaiwa siku 15, Mfano ni mwanamke ambaye kwamba ana hedhi, au ni mwanamume ambaye kwamba bado adaiwa siku kadhaa, labda alikuwa ni mgonjwa na hakulipa na alikuwa hana udhuru yoyote hapa katikati ya kumfanya yeye asilipe deni kama ile. Sasa ikawa ni siku 15 hakuzilipa na imebakia siku 15 ipate kuingia Ramadhan. Lau atakula mchana wa hizi siku 15 atakuwa ni mwenye kupata madhambi, ni haramu yeye kula katika siku kama zile. Hizi ni hukumu ambazo kwamba zahusiana na yule mwenye kula mchana wa Ramadhani. Ni wajibu kwa yule ambaye kwamba ana hedhi na nifas, ni wajibu yeye kula. Yule ambaye kwamba yuko safarini na ni mgonjwa anayo ruhusa, na yule ambaye kwamba ni mwendawazimu yuko hapo hayuko, ni wajibu kula, ni wajibu kufunga, la wala. Na ni haramu kula kwa mtu ambaye kwamba hana ruhusa yoyote au hana maradhi, ni haramu yeye kula. Ama yule ambaye kwamba ana deni na siku zake zimekaribia Ramadhani kuingia na hajalipa, pia vile vile itakuwa ni haramu yeye kula. Au yule ambaye kwamba amefiwa na ana deni, amekufa na ana deni, mtu ambaye kwamba anayo deni na akafa, itakuwa vipi saumu yake? Huyu afaa kulipiwa, kwa sababu alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni sahih. Alikuja mtu na hadithi nyingine alikuja mwanamke akamuuliza, ya Rasulullah, amekufa mamangu hali ya kuwa yeye adaiwa Ramadhan ambayo kwamba ilipita, anazo masiku ambayo kwamba adaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, waonaje ikiwa alikuwa adaiwa, amekufa ana deni la mtu, je, ungelilipa deni kama lile? Akajibu, ndiyo, ningekuwa ni mwenye kulilipa deni kama lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi deni la Allah subhanahu wa ta'ala ni bora kuilipa, basi lipa deni kama lile. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man mata, yule ambaye kwamba atakufa, wa alaihi siyam, na anayo saum, anayo deni ambalo kwamba hakulipa au adaiwa, swama anhu waliyuhu, mwenye kumfungia ni walii wake, ima ni mtoto wake au ima ni mume wake, atakuwa ni mwenye kumfungia ili kukamilisha deni kama lile. Sasa lazima Ramadhan iwe ni yenye kulipwa ikiwa mtu ni mwenye kudaiwa. Na hili au hizi ambazo kwamba tumezungumza ni hukumu za wale wenye kula mchana wa Ramadhan. Inshallah katika kipindi kinachokuja tutamwangalia mtu ambaye kwamba amekula mchana wa Ramadhani na lazima awe ni mwenye kujizuia ile mchana, licha ya kuwa atakuja kulipa deni kama lile. Kunao ambao kwamba wamekula mchana wa Ramadhani na baada ya kuwa amekula lazima ajizuie mchana kama ile, na atakuwa ni mwenye kuilipa bado deni kama ile. Inshallah tutakuwa ni wenye kuzungumzia katika kipindi kinachokuja. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na afya, atutakabalie somo zetu, tujalie miongoni mwa wale ambao kwamba wanasamehewa madhambi yao katika masiku kama haya, na tukutanishe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.